Naam, Sadakta, nimeweza kurejea na mingi zaidi mtazamaji, ambayo ninataka tuweze kupashana. Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Uasin Gishu, maafisa wa polisi wanamtafuta kuweza kumtia mbaroni kwa kuweza kupotea na pesa za wananchi milioni 700. Umesikia mtazamaji wangu, shilingi milioni 700. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ambayo yanaendelea hapa nchini. Tunataka kuyachambua tuweze kuona jinsi ambavyo huyu gavana wa zamani aliweza kuwalaghai wazazi shilingi milioni 700. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8 na hichi ndicho kituo chako nambari moja hapa nchini cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio bila ya kuweza kuogopa wala bila kuweza kuongeza chochote. Cha msingi tu ili kuendelea kupata updates zetu kuntu kabisa, tafadhali chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription, alafu uweze kubonyeza kengele. Ukishafanya hivyo utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kuweza kupokea habari zetu pindi tu tunapozipakia. Upande wa kushoto kuna penye imeweza kukuambia kwamba like, tafadhali chukua sekunde yako moja uweze kulike, alafu mambo yatakuwa bomba kabisa ukisha like, mtazamaji wangu. Share to many groups waweze kujua kwamba ndani ya chama cha UDA pamoja na serikali sio kuzuri, wameweza kujaa walaghai wa pesa za wananchi. Endelea kutupasha mahala ambapo ulipo sasa hivi mtazamaji wangu, jinsi ambavyo unaona hapo, court issues arrest warrant for Mandago. Yaani mtazamaji wangu, mahakama hapa nchini imeweza kupeana kibali cha kuweza kukamatwa kwa seneta wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago pamoja na Ali, yani ya sasa hivi ni seneta, lakini hapo awali alikuwa ni gavana wa kaunti ya Uasin Gishu. And by the way, ndiye gavana peke yake tunaweza tukasema kwamba aliweza kubahatika baada ya kuweza kutoka katika kiti cha ugavana, akaona ni heri arudi katika kiti cha useneta. Umeweza kuona mtazamaji wangu, The Director of Public Prosecution, ukipenda DPP, on Wednesday ordered the arrest of former Uasin Gishu Governor Jackson Mandago and three other former officials linked to the Finland and Canada scholarship scandal. Kuna skando fulani mtazamaji wangu imekuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii ambapo viongozi hawa katika utawala uliopita wa awamu mbili wakiongozwa naye Jackson Mandago waliweza kuwalaghai wazazi kiasi fulani, kitita fulani cha hela, na hivyo basi wameweza kusemekana kwamba wanapaswa kuweza kutiwa mbaroni waweze kurejesha pesa za wananchi. And this is very good by the way. DCI kusema hivi, next sasa ni Bwana Ruto. Next ni Bwana Ruto aweze kukamatwa, aweze kuelezea hizi taxes zenye anaekea Wakenya za juu anachukua wapi. Sources confirmed to Kenyans.co.ke that Nakuru Court has issued an arrest warrant after the scandal that saw parents lose millions in savings in scholarship scheme caused a public uproar, with Kenyans calling for action against former county officials. Umeweza kuona mtazamaji wangu, Nakuru imeweza kusema kwamba Nakuru Court imeweza kusema kwamba huyu mjamaa aweza kukamatwa haraka iwezekanavyo, kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii tumeweza kuona akina mama, akina baba, akina ajuza, akina bikizee, akina babu wakilia kwenye mitandao ya kijamii. Mtu anasema kwamba iliweza kunibidi niweze kuuza shamba langu kwa zaidi ya milioni 1 ili niweze kuwezesha huyu mtoto wangu aweze kuelekea ng'ambo Canada, pamoja na Finland aweze kusoma, kwa sababu niliweza kusikia kisa fulani ambapo mtoto fulani alikuwa anasema kwamba hapa tuliweza kuambiwa kwamba tukienda Finland kuweza kusoma, kitu cha kwanza tutapata job opportunities. There are some of the hours zenye watakuwa wanasoma, alafu the remaining hours watakuwa wanafanya angalau kwa kibarua kidogo kidogo hivi. Unaelewa mtazamaji wangu, katika rubaa za kimataifa vibarua ukuwa asaa za kuweza kufanya kwa greenhouses, wakaweza kusema kwamba tukifanya kwa greenhouses, tuseme for example ni 3 hours, utakuwa umepata kitu kidogo angalau cha kuweza kukuwezesha, alafu kitu kingine kidogo utakuwa unatuma nyumbani kuweza kusaidia wazazi wako. Umeweza kuona mtazamaji wangu. Alafu wengine wakaweza kusema kwamba ubora wa kuweza kusomea Canada ama Finland unapata, yani unakuwa exposed to job opportunities. Yani ukigraduate tu hivi unapata kazi. Hivyo basi wazazi wakashawishika, wengine wakauza ng'ombe, wengine wakauza mashamba ili waweze kuwezesha pesa hizo, lakini hawakujua kwamba zilikuwa zinaingia kwenye mifuko ya matajiri. The officials have been in the spotlight after parents of students who were sent to foreign countries accused county officials of embezzling millions of money they fundraiser for the program. Umeweza kuona mtazamaji, wazazi wamekuwa wakisema kwamba hizi pesa ziliweza kuingia kwenye mifuko ya viongozi, kitu ambacho kimeweza kufanya mpaka maafisa wa DCI, hatuwezi tukasema ni serikali, DCI iko nje ya serikali. Maafisa wa DCI kuweza kuita Mandago pamoja na viongozi wengine hapa na pale kuweza kuandikisha taarifa. Unaweza kuona siku ya leo DCI wameweza kuamua kwamba sasa Mandago aweze kutiwa mbaroni. Other top officials accused of swindling parents include Joseph Kipkemoi Maritim, Meshack Rono and Joshua Kipkemoi Lelei who served in the county unit. Yani ni watu ambao waliweza kufanya kazi kipindi cha utawala wake Bwana Mandago. Na thank God haikuwa ni viongozi kutoka kwa muungano wa Azimio, kwa sababu kama ingekuwa ni kutoka viongozi wa muungano wa Azimio, kitu hichi kingekuwa kinatumika kama campaign tool. Kitu hichi Bwana William Ruto, Gachagua wangekuwa wanatumia kama campaign tool. Kila mahala ambapo utakuwa unasikia wanaenda, watakuwa wanaongea sasa, unaona hii wale viongozi wa Azimio wameanza kuwanyanyasa wazazi, wanawaibia pesa tu, wanawadanganya wazazi, wanaenda yani wanawadanganya wazazi kwamba watachukua watoto wao Finland na Canada. Thank God haikukuwa kutoka muungano wa Azimio, kwa sababu tungekejeliwa zaidi. Uzuri imekuwa ni kutoka kwa muungano wa Azimio, yani kutoka kwa muungano wa Kenya Kwanza. Umeweza kuona. It's however not clear if the former governor and the current sitting senator of Uasin Gishu will honor the order for the order for him to surrender to the police. Mandago's phone went off minutes after the news broke and the DCI confirmed that they were looking for him. Bwana Mandago aliweza kuamua kuficha na kuzima simu baada ya taarifa kuweza kutolewa kwamba anatafutwa. Unajua mtazamaji wangu, ukizima simu inakuwa ni vigumu zaidi kuweza kukutrack. Umeweza kuona? So akazima simu, ameogopa kuingia ndani. Lakini Mandago sijuzi nilisikia akichongoa muungano wa Azimio akiwaambia oh, sasa wanataka kuuza mahindi hata shilingi 500 kwa sababu wao wameanza kuvuna. Eti watu wa Azimio wakule ile sufuria ambayo walikuwa wameweka kwa kichwa. Si huyu ni yule mwenye alikuwa anachongoa watu wa Azimio juzi. Sasa hivi ndio hata ni vizuri ameweza kukamatwa mtazamaji. The scholarship scandal came to light in September 2021 when the parents of the students who had been selected for the scholarship program began to complain that they had not received any information about their children's travel arrangements. Umeweza kuona mtazamaji wangu. An investigation by Ethics and Anti-Corruption Commission EACC found that a total of 957 million had been collected from parents for the scholarship program. Unaona jinsi ambavyo mtazamaji wangu watu wanazidi kuwa matajiri. 957 zilikuwa collected kutoka kwa wazazi ambao walikuwa wanahadaiwa, wanadanganywa, wanalaghaiwa. Umeweza kuona mtazamaji wangu? Nataka uweze kusikia hii sasa. Hii ndio information ambayo inakuambia ni pesa ngapi ambazo Bwana Mandago ameweza kuficha. It was also established that only 257 million had been used to pay for the students' tuition and other expenses. The remaining 700 million was allegedly embezzled by the county officials and their associates. Yani out of 957 collected millions, 257 were used and 700 million zikaingia kwenye mifuko ya hawa wanasiasa. Alafu mtazamaji wangu, wacha nikuulize, kama wewe ni kiongozi, unasikia vipi kipindi ambapo unamnyanyasa mzazi ambaye amekuwa ameuza shamba, kashamba ambako alikuwa nako, akaweza akusema wacha nichukue mtoto wangu aweze kupata elimu, alafu hapo mbeleni atakuja kunisaidia. Unajisikia kivipi?
Wewe ni kiongozi umeweza kulaghai mzazi, unajisikia kivipi? Unajisikia kivipi? The EACC and the DCI have since recorded reports from several individuals in connection with the scandal, including former Uasin Gishu Governor JACKSON MANDAGO, his deputy Daniel Chemno, and several county officials. The suspects have denied the charges, and the Uasin Gishu County scholarship scandal caused widespread anger and frustrations among the people of Uasin Gishu. Unaweza kuona mtazamaji wangu, the scandal has also damaged the reputation of the county government and its leaders, with young lads publicly taking ama talking on the leadership of the county of Uasin Gishu. Kitu hichi kimeweza angalau kufichua kwamba serikali ambayo ipo mamlakani kuanzia chini kuelekea juu, wote wanalaghai wazazi, wanalaghai wa Kenya. Mbona nasema hivyo? Ukiweza kuangalia kama Bwana Ruto ameweza kuweka high taxes. Hivi karibuni utakuja kusikia kwamba hizi taxes ambazo wanakusanya kama levy, housing levy, utakuja kusikia kwamba hizo pesa zimeweza kuporwa. Je, maoni yako mtazamaji ni yepi baada ya sasa DCI pamoja na Nakuru Court kuweza kutoa kibali kwamba JACKSON MANDAGO aweze kukamatwa? Je, wewe unaona kwamba hii ni hatua mzuri JACKSON MANDAGO kuweza kukamatwa ili aweze kurejesha pesa za Wakenya ama za wananchi ambazo aliweza kufyonza, ama hii ni sakata tu wanataka kutufumba macho, bwana JACKSON MANDAGO aweze kukamatwa hivi, achukuliwe alale kwa jela siku moja, alafu siku ya pili aweze kutolewa, alafu tusikie hiyo kesi imeisha? Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako wa maoni mtazamaji wangu, na kile ambacho nakuomba tafadhali, kama hujaweza kupiga subscription, chukua sekunde yako moja uweze kupiga sub. Na ukitaka watu wengi waweze kujua huu ujumbe kwamba MANDAGO sasa hivi is wanted, tafadhali share to many, to many groups as you can so that watu wengi wataweza kupata ujumbe huu ambao unazidi kusambaa kwamba MANDAGO is a wanted culprit. Usicheze mbali.